Halo, habari. Mimi naitwa Yassin Zidikheri na hii ni Swahili Tuts. Leo katika Adobe Photoshop tutaangalia namna kutengeneza hiko tulichokiona hapo mwanzo. Kwa moja kwa moja hapa tunakuja kwenye file, tunasema new hapo, maana yake tunataka tutengeneze file letu jipya kabisa. Hapo tunasema width yetu 1920 lakini height yetu iwe 1080, maana tunataka tutengeneze HD screen, lakini jina letu hapa tutaita stairs, maana yake ngazi. Hicho ndio kitu ambacho sisi tunataka tutengeneze. Tutasema hapa okay. Kwa moja kwa moja hapo tunaona tuko ndani ya layer yetu hiyo, ambapo hapa tunaona pembeni imeandikwa background ambayo iko locked hapo. Tunakuja hapa tutatengeneza layer mpya, maana yake layer hiyo inakuwepo hapo kama unavyoona. Basi tunakuja moja kwa moja hapa juu kwenye view, tunakuja hapa kwenye show, tunasema show grid hapo, maana yake tunataka grid yetu ili tuweze kutengeneza kitu ambacho kinapendeza. Lakini hapa tunakuja tunaweza tukasema tunachukua pen tool yetu hapa, tunakuja tunachora hapo. Ili twende sawasawa na vipimo hapo, inabidi tuanze, tunaweza tukaanzia kama hapa hivi, tukasema tuna click hapo, tunaenda 2, tunasema 4, tunasema 6, hapa 8, hapa 9. Tuna click hapo, lakini juu tunaenda 1, 2, tuseme 3. Kwa moja kwa moja hapo tutaishia hapo. Tuna click hapo, tunakuja hapa, tuna click hapo, tunakuja hapa, tuna click, kuja hapa tena, tuna click hapo, tunashuka hapa pop, tunakuja hapa pop, tunakuja hapa pop. Moja kwa moja tunakuwa tuna kitu tumetengeneza ambacho kiko namna hiyo. Hapo tuna right click, tunasema make selection. Moja kwa moja hapo tunasema okay, tutakuwa na selection yetu ambayo imekaa namna hiyo. Kwa hiyo hapa sisi tunaruhusiwa sasa, maana yake tuko kwenye layer hii na hapo eneo tayari liko selected hapo, tunaruhusiwa kuweka sisi rangi ambayo sisi tunataka. Kwa tuna click hapo na tunakwenda kwa rangi yetu ambayo tunataka iwe kama orange fulani hivi namna hiyo. Tunasema okay, maana yake tunachukua hii bucket tu tunamwaga hapo, rangi itakuwa hapo. Tunasema control D ili kudeselect hapo moja kwa moja. Tunaweza kuja tena hapa kwenye view, tukasema hapa show, tukatoa hiyo grid ili tuone moja kwa moja hapo tumeshatengeneza kitu ambacho kimekaa namna hiyo. Kwa hapo kinachofuata nini? Hapa tunataka tutengeneze zile ngazi zetu, na ngazi hizi tunaweza kutengeneza kama ifuatavyo. Tunarudisha tena grid zetu, tunasema view, show, tunasema grid hapo. Moja kwa moja grid yetu tunaona hapo iko namna hiyo. Kwa tunakuja hapo kwenye pen tool tena, tuna click hapo ili tuwe na layer yetu mpya. Tukichora tunachora kwenye layer yetu mpya. Tunaweza ku click hapa pop, tukaja mpaka hapa hivi pop, tukaja mitaa hii pop, tukarudisha hapa pop, tukaleta hapa pop hapo na hiyo right click tena, nasema make selection hapo, nasema okay. Kwa eneo hilo litakuwa selected. Tukuja hapo tunasema tunaweka rangi kama hiyo, lakini kidogo iwe dark fulani hivi. Tunasema okay hapo tap, tunamimina rangi yetu hapo. Tunasema control D au command D kwenye mark hapo kudeselect ile eneo ili tuone vizuri. Tunakuja tena hapo kwenye view, show, tunatoa grid yetu hapo. Tunaona tayari tuna hicho kibox fulani hapo pembeni kama kinaanza kuleta picha hivi. Kwa maana yake hii tuseme side, moja kwa moja tunasema control J, tuna duplicate hiyo layer, tunaisogeza hapo hivi pap. Kwa hapa hivi itakuwa sio mbaya, tunaipandisha juu hivi tap, sababu hiyo itakuwa inafanana na hiyo nyingine hapo. Kwa tunachukua na hiyo pia tuna hold alt, unaweza kwa hold alt tu hapo moja kwa moja ukaileta hapa, ukaiset hapo kutokana na wewe unapoona ni sawa. Kuja hapo unasogeza tap kwa mitaa hiyo hivi tap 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 tap, moja kwa moja tunakuwa tuna kitu kimekaa namna hiyo. Hicho tayari hapo inakuwa kama ni ngazi fulani hivi, hata hapa juu tusipoweka kitu chochote, lakini sisi tunataka hapo juu tuweke kama kawaida na imalizike. Kwa tunafanyaje hapo? Tunakuja tuna select layer nyingine mpya. Tunafanyaje hapo? Tunachukua pen tool yetu tena, tunarudisha grid zetu hapo moja kwa moja, tunakuwa kama hivyo. Unakuja una click hapa hivi, unakuja una click hapa, unarudisha hapo, tuna right click, tunasema make selection hapo, tunasema okay. Moja kwa moja hapo tunachagua rangi ambayo sisi sasa tunataka tuende kwa kama kijivu fulani hivi, tunasema okay. Tunachukua hiyo Tunamwaga hapo, maana yake moja kwa moja itakuwa imekaa namna hiyo. Hii tuweke tuseme top. Moja kwa moja tunakuwa tumepata kitu fulani hivi kama ngazi hivi, tunasema show hapo grid, tunatoa grid yetu hapo, tunakuja tuna fix tu ya maeneo ambayo hajakaa sawa na fix vizuri hapo. Kwa hiyo hapo tunaona tuna ngazi zetu ambazo zimekaa namna hiyo. Lakini hapo tunafanyaje? Tunaweza kuchukua zote tukaselect kuanzia juu mpaka chini hapo, tukaja tukaweka tunavyotaka sisi. Sasa tukachukua hapo tuka hold shift tukaselect mpaka layer ya juu, tukasogeza sisi wenyewe tunavyopenda hapo. Kwa hapa zote tunazichukua, tunaweza kusema hapa tukaja tukazitia kwenye group zote tukasema 1 ili tusiharibu, maana yake hilo ndo group moja ambalo limekamilika. Tukasema control J tukaduplicate hilo group, tukaja kwenye group ambayo hii tukaname hapo tukaita la pili. Tunakuja hapa tunaweza sasa tukacheza hapa jinsi sisi wenyewe tunavyoona iko sawa. Tuna hold shift hapo, tuna click hapo, tunasema control T hapo ili kusogeza kidogo tupate flavor ambayo sisi tunataka ngazi zetu ziwe ndogo ndogo tu kama hapo hivi. Sisi tunaona ngazi zetu hapo zimependeza kabisa. Kwa hiyo hatua inayofuata tunafanyaje sasa? Tutengeneze simple animation kama vile ngazi zinacheza hivi, lakini pia kama mwanga unapiga kutoka pembeni afu kivuli kinaonekana kwa pembeni, iwe simple animated GIF ambayo sisi tunataka tuitengeneze. Kwa hiyo hatua inayofuata hapo tunafanya kitu gani? Tunafanya kifuatacho. Kwanza tunabadilisha background yetu hapo, tunaweza kusema click hapo, tunasema control J to duplicate hiyo rangi, tuna double click hapo, tunakuja hapa kwenye layer style hii, tunasema hapa color overlay, tunakuja tuna click hapo, tuna click hapo kwenye rangi hii. Maana moja kwa moja hapo tunaona kitu kama hicho, kama ngazi hazionekani hivi hapo. Lakini hii color overlay tutaitumia kwa muda tu fulani, ngoja kwanza tuitoe, tutaishughulikia baadaye kidogo. Kumbuka kwamba hii group letu la kwanza tulishughulikia kabisa, sisi tunaweza tukaliweka on, lakini tukatia lock hapa alafu tukalizima. Tunadili na hili hapa ili tukiharibu basi turudi kwenye group letu lile la kwanza. Kwa tunakuja hapa tunasema layer, tunatengeneza layer mpya hapo tap. Tunaweza tukainame ile layer tukaita shadow. Na kwa tuna shadow hapo, tunakuja hapa tuna click, tutakuja tuna click hapa hivi, pop, tunaleta mpaka hapa hivi, pana haijakaa vizuri hapo hivi, tunaisogeza mpaka maeneo haya hivi, tunakuja tuna click hapa tena pop. Hapo una right click, tunasema make selection, tunasema okay hapo. Kwa moja kwa moja hapo tunakuwa tuna rangi fulani hivi, tunaweza kuweka rangi nyeusi kabisa hapo. Tunachukua hii bucket yetu tunapiga hivyo tap, moja kwa moja tunakuwa tuna kivuli ambacho kimekaa namna hiyo. Kwa hiyo kuna kama kivuli kimepiga kwa hapa hivi tap, imekaa vizuri sana hapo. Alafu tukaja kwenye shadow hii tukapunguza hapo opacity yetu ikawa kama 20 hivi, tunaona moja kwa moja kuna kama kivuli kimepiga hivi pap hapo. Kuja tumemwaga shadow yetu upande huu huko. Kwa hiyo hapo mpaka sasa tuna kitu ambacho kimekaa namna hiyo. Turudishe ile layer yetu ambayo tumeitengeneza tayari, color overlay, turudishe ile. Kisha color overlay tunaona kitu kimetulia namna hiyo. Hizi ni ngazi ambazo zipo hapo. Kwa hiyo moja kwa moja hapo tunaweza kutengeneza a simple animated GIF ya ngazi zikiwa zinacheza. Tuchukue hii group letu la pili, tuseme control J, maana yake tuta duplicate ile group la pili, tunashai hili au tunaweza kaliweka on kwanza tukalilock, tukalock hiyo, tunakuja tunashai hapo, tunakuwa tuna group yetu tunaweza kaita namba 3 moja kwa moja inakuwa namba 3 yetu hiyo. Tunaweza tukaja tuka right click tukasema convert to smart object, moja kwa moja tunakuwa hiyo yote pamoja na kivuli inakuwa ni kitu kimoja kabisa. Kwa hapa tunakuja hapa juu na kwenye Windows tunasema timeline, tunakuja ndani ya timeline yetu tunasema create video timeline. Tunakuja hapa moja kwa moja, hii timeline nataka ifanane kidogo hivi na Flash au siku hizi wanaita Adobe Animate. Moja kwa moja hapo tunaona tuna kitu kama hiko, na sisi tunataka hizo ngazi kama zicheze fulani hivi. Kwa tunakuja hapa tuna click transform. Hakikisha kwamba hapa kama umeweka smart object basi hapa transform utaiona. Tunakuja hapo kwenye transform, tunakuja nasogeza mbele kidogo hivi kama 2 hapo hivi. Unaweza uka click tena hiyo, kuja tena hapa kidogo, unaweza kusogeza kidogo kama kwenye 4 hivi hapa, au unaweza kupeleka mwisho kabisa hapa pap, ukapiga tena hiyo pap, maana yake keyframe ya kwanza na keyframe ya mwisho zifanane, keyframe ya kwanza na keyframe ya mwisho zifanane. Kwa hiyo tunakuja hapo kwenye 2.5 hapo, tuna click hapo hivi, tunakuja, kumbuka nani yetu ni hiyo, tunasema control T, maana yake ni transform. Tunafanyaje sasa hapo? Tunakuja tunaisogeza kwa hapa hivi pap, tuna hold hapo pap, sema okay. Maana yake nini? Maana yake ngazi hizo zitaonekana kama zinacheza fulani hivi. Kwa tunaona kama hii GIF yetu kama inachukua muda kidogo. Kwa tunafanyaje hapa? Tunasogeza kwa hapa hivi, hii pia tunaisogeza kwa hapa hivi, tunasogeza kwa hapa, tunasogeza hii kutoka kwenye 5 frames hapo, tunasogeza kwenye taa hiyo hivi. Hebu tuangalie hapo. Kwa hiyo tunaona hapo tuna kama dancing stairs hivi, stairs zinakuja kama zina shrink hivi, zinarudi moja kwa moja hapo. Hiyo ni GIF ambayo tayari tunayo, imebaki namna tu ya ku export. Imebaki tu kitu kimoja ambacho ni ku export. Lakini moja kwa moja hapo GIF yetu ya kwanza tunayo ambayo ngazi kama zina shrink chini hivi alafu zinarudi kwenye size yake ya kawaida. Lakini tuone sasa GIF ya pili ya hizo hizo ngazi, lakini yenyewe ile ni ya mwanga, kuwaka taa, na tuone kitu kinakuwaje. Tunawasha taa na kuzima, tunawasha taa na kuzima, tuone itakaa vipi. Tunakuja kwenye ngazi zetu za pili ambazo tunatakiwa tuzitengeneze tofauti na hizi sasa. Tunafanyaje hapa? Tunakuja tuna shy hiyo. Tutoe kwanza hii timeline hapa, tunatoa hii timeline hapa, tunakuwa tunarudi kwenye ile ya pili ambayo tuli lock, tunatoa lock yetu pale, tunasema control J, manake tume duplicate hapo. Tunarudisha lock hapa, hii tunaita 4, layer yetu hiyo tunaita 4. Weka 4 hapo. Tunakuja hapa. Tunasemaje sasa? Tunachukua hii kwenye 4 hapa, tunachukua kivuli, kivuli tunakitoa, manake itakuwa hivyo. Kwa hiyo hapa tunakuja moja kwa moja hapo, tuna click hapo, tap hapa, tunaandika light, maana mwanga. Layer hiyo itakuwa layer yetu ya mwanga. Hapo tap, tunakuja hapa juu, tunachagua hiyo brush yetu ya hivyo, tunaongeza ukubwa kidogo, tunaweka kwa hapo hivi, lakini hii iwe na rangi nyeupe, kwa na rangi yetu nyeupe hiyo, kwa namna hiyo. Light yetu hii tuweke outer glow namna hiyo. Kwa hii ndio itakuwa light yetu hapo, na light hii ikipiga basi hizi zibadilike. Hii layer hii ya top zote hizi zibadilike rangi, top iwe nyeupe, top hii iwe nyeupe pia, na top hii pia iwe nyeupe. Top zote tatu ziwe nyeupe, lakini hapa rangi ibadilike iwe kama gray fulani hivi. Hizi side hizi tuzibadilishe rangi, sema okay, kama zina mwanga kidogo hivi, pamoja na kivuli chetu hapo, kwamba mwanga umepiga ngazi itakuwa hivyo, pamoja na kivuli chake ambacho kiko namna hiyo. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Tunaweka ile ya mwanzo sasa. Tunakuja hapa, hii namba 4, kumbuka maanake mwanga umepiga. Tunakuja sasa kwenye namba 1 yetu sasa. Tap. Lakini namba 1 yetu haipaswi, hii namba 3 yetu Haipaswi kuwa na kivuli. Nakuja hapa nasema rasterize. Kuja hapo tunaweza tukavuta hivi, tukaja tukatoa hii kivuli hapo. Tunakuwa ile yetu tumekata kile kivuli pale. Tu clear kwanza hichi kivuli kiondoke kabisa hapa. Hapa tuna select hivi, kivuli kinakuwa kimeondoka kabisa. Kwa hiyo hii ya nne iko hivyo na hiyo imebadilika namna hiyo. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Tunakuja tunachukua hii ya nne, tunasema control J, tuna duplicate tena hiyo. Hapa tunaweka namba yetu 4, lakini tuna right click hapa, tunasema convert to smart object hapo. Kwa tunafanyaje? Tunakuja hapa Windows, kuja kwenye timeline hapo, tunavuta juu kidogo ili tuone vizuri hapo. Kumbuka kuna hii shadow hii. Shadow iko pamoja hiyo hapo, kwa tunasogeza hivi kidogo mpaka ya tatu hivi hapo. Tunachukua hii ya nne, hatutumii keyframe zozote hapo, tutazipanga tu hizi. Kwa hiyo yenye kivuli ni ipi? Yenye kivuli ni hii. Kwa ya nne hii hapo. Tunachukua hiyo ya tatu tunasogeza mpaka maeneo haya hapa tap. Tunachukua ya nne tunaleta mpaka hapa hivi. Kwa itakuwa nini? Itakuwa ni hivyo. Tuna to play tuone GIF yetu itakuwaje hapo. Namna hiyo GIF yetu hapo kama inaanza na giza hivi, alafu mwanga unawaka. Kwa hiyo tufupishe kidogo hapo. Tukiplay hapo itakuwa kitu kama hiko. Kwa moja kwa moja hapo tunaona tumetengeneza GIF ile ya kwanza na GIF ya pili. Bila shaka utakuwa umejifunza technique mbili tatu ndani ya tutorial hii. Mimi naitwa Yassin Zidikheri na hii ni Swahili Tuts. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Mpaka mara nyingine, tuendelee kuwa wabunifu.